Nitakachofundisha wiki hii, namshukuru sana mtumishi wa Mungu mzee kiongozi. Mchungaji kiongozi, sorry. Mchungaji kiongozi kwa utangulizi wa ajabu sana, na ndicho nitakachokuwa nikinena. Mimi nimeshangaa, ndio maana niliinama hivi. Nikaona mshangaa Mungu. Na kama hutakutana na Mungu, omba jamu uondoke tukukute paradiso. Na hapo itakuwa ni kitu cha maana sana. Maana una jamu, naleta jamu njiani. Unajua kuna watu wengine wanatakiwa waondoke. Hawana faida sasa. Ila sio wewe. Wiki hii nitafundisha nguvu ya ibada kupitia Roho Mtakatifu. Nguvu ya ibada kupitia Roho Mtakatifu. Hakuna ibada yenye nguvu kama hakuna Roho Mtakatifu. Na hiki nitakachofundisha pia nimeandika, ni kitabu na kipo. Sio kama driver anavyo ndani. Ni kitabu. Kwa pia kama hutanielewa vizuri, utasoma hicho kitabu kitakusaidia. Nilikuwa kwa baba yetu pale, mchungaji kiongozi wa kanisa hili la TAG. Nilifundisha hichi kitu, nitakupa ushuhuda nini kilitokea pale Mwembe Songo kwa askofu mkuu. Nguvu ya ibada kupitia nini? Naomba nisikie mtu anaongea. Nguvu ya ibada kupitia Roho Mtakatifu. Nisikie. Alafu nyie huku ni kama mna upako zaidi. Alafu ameanza kunielewa haraka haraka. Nimeelewa hapa kwa sababu mko na askofu, kwa mnatunza upako. Hebu tuseme tena. Na nitaongea juu ya vitu vitatu. Kwanza, nitaongea juu ya nguvu. Mwanaume pale ametuambia hivi, nitaviongea sana. Nguvu ya ibada kupitia nini? Sasa hii nguvu ndio hiyo roho. Lakini vitu viwili, ibada na nguvu. Kwa nini tuko tulivyo leo? Hatuna nguvu. Kwa nini tunadharuriana mitaani? Hatuna nguvu. Kwa nini tunagombana WWK? Hatuna nguvu. Kwa nini tunagombana Praise and Worship? Hatuna nguvu. Kwa nini tunagombana wanakwaya? Hatuna nguvu. Kwani mwenyekiti akiimbisha akiwa solo, mimi nimeitikia, shida gani? Kwa nini mimi ni solo? Sina nguvu. Yaani kwa nini ameimbisha yeye? Si ninge solo mimi? Hauna nguvu. Kwa sababu hivi vidole kila kitu ni cha thamani. Kuna mtu anaanza kunielewa. Kila kitu ni wewe umesimamia ibada, mwenyekiti ameongea, amemkaribisha askofu. Wewe unaanza kusema kwa nini sasa mwenyekiti amemkaribisha askofu? Kwani wewe ulipokuwa unaongea hapo hujabarikiwa? Oh my goodness. Thank you brother. Asante. Kitabu hichi hapa. Of course viko vitabu 6, lakini nachokiongea ni hichi hapa. Kuna uhusiano mkubwa kati ya ibada na mafanikio yako. Ukiona watu wamefanikiwa, awe mpagani au ni mlokole, mafanikio yake yamejengwa kwenye ibada. Unaniambia una maana gani? Sasa na huyu ambaye hajaokoka lakini wana masheri, wana nini, wamefanikiwa hajafanikiwa? Ni viwango vyao vya ibada kwa Mungu wao. Yaani kila ibada ina maana kulingana na ulivyoiamini. Kwa ukiwa mchawi, ndio maana kwa kuamini ule uchawi anaweza kuruka. Wewe unasema haiwezekani, anarukaje bila kwenye ungo? Ameamini viwango vya ibada vyake vinafanya ungo fanyaje? Hajanielewa mtu mmoja. Tutakutana huko sasa baadaye. Haleluya. Kwa nini tugombane? Kwa nini tusemane? Hatuna nguvu. Ukiishiwa nguvu kanisani hapa itakuwa ni maneno tu. Yote likitajwa kuna badiliko linatokea. Nasema hivi wiki, hata kama aliyekuloga amekufa kwa na hautaishi maisha. Tunaishi baba askofu, maisha haya tulionayo ni kwa sababu ni wepesi, hatuna nguvu. Tuna Na maisha ya kila siku ya kulaumu, ya maumivu, ya uchungu, kwa sababu hatuna nguvu. Lakini hii nguvu ukiondoka nayo leo, nilianza na wewe, hii nguvu utajionyesha wewe ni nani, maana tuna kitu cha tofauti. Yesu akagundua amekaa na wanafunzi wake kwa miaka ya kutosha, na sasa anaondoka, bado wanasuasua, wana matatizo, na anagundua hawa jamani, kiwaacha walivyo hawa wote, aliwaacha kidogo tu wakarudi kuvua. Na nikupe kisa kimoja cha mtu mmoja anaitwa Petro. Wakati Yesu anaenda kuteswa na kuuawa, Petro akawa kimbelembele, si mnakumbuka? Anasema anaenda kuteswa na kuuawa, akasema hiyo haiwezi kutokea. Na nikwambie hivi, mimi nitapambana mpaka dakika ya mwisho, nitakuwa pamoja na wewe. Akasema Petro, kabla jogoo hajawika mara ngapi utanikana. Yesu alijua Petro bado hajajazwa nini? Roho Mtakatifu. Mwamba akasema mna mada hii bwana. Bwana, kwani siku ziliganda, si zikafika? Papa mwamba kafika. Anasema na ile jamaa ashukuru. Ile kisu ilikuwa inaenda na shingo. Unafikiri Petro alikuwa anatania tu kwamba alikuwa anataka sikio tu? Hamna. Hii ngome ilikuwa inaenda yote. Yule jamaa alicheza, nafikiri pia aliwahi kufanya kwa mfuko, alikwepesha hivi, kitu kikakubali. Ila angekaa vizuri tu ametulia, hii kitu hakipo. Akatembea na sasa Petro, sisi hatutumiagi hizo nguvu za ugari mnazokula migebuka. Nilikuambia we Petro, nilikuambia we utanikana we. Nataka niwape kisa kikawaida tu. Wakati Petro anakata sikio, wale jamaa walimuona Petro hawakumuona? Na wauliza, walimuona Petro hawakumuona? Wakawa wanampigia mahesabu tu, sawa, si mwamba yupo, iko siku atatoka. Akiondoka ndio tutakapojua kwamba hii dunia ni ya ajabu sana. Papa akakata. Baadaye Yesu akatengeneza sikio la yule mtu. Petro akasema umepona, ushukuru. Hii nilikuwa natembea na kichwa. Wameenda, Petro akajua bado Yesu yupo. Ghafla yuko mikononi. Ya kwanza akakana, ya pili akakana. Kwa nini alikuwa anakataa kwamba hamjui? Hana nguvu. Hujanielewa bado. Kilichomfanya mkane Yesu, hana nguvu. Petro alipogundua Yesu kafa, kazikwa, mwamba akajificha ndani. Kila akisikia watu wanasema hivi, ilikuwa ni nyumba gani? Anambia, wanakuja huko. Yuko ndani mle. Maana najua wanamfahamu Petro amekata sikio, na wao wanatafuta mkata sikio. Kuna watu hawajanielewa ninachokiongea. Umekata sasa zamu yako, mwamba kaondoka, umebaki. Hujawahi kuona baba huko unakemea pepo kwa wanao wa kiroho wanavyokuona, toka toka toka. Sasa fanya kama umetoka hivi. Yaani wakiona umeondoka, wanaona ngoma haiendi, anatamani sio angekimbia na yeye. Ndiyo maisha ya Petro. Kila akisikia watu akiongea, anaambia, I say, wanaelekea nyumba gani? Maana wamemuona kwa macho haya anatafutwa. Nikupe ukweli ule juu ya kwamba alifika sehemu Petro alikata tamaa, na Yesu alielewa hali ya Petro sio shwari. Fungua kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 7. Muone Yesu anavyoongea. Petro hakuwa na amani at all. Lakini enendeni zenu, mkawaambie wanafunzi wake. Tulia hapo. Petro alikuwa mwanafunzi wa Yesu, sio wa Yesu? Kwa nini yuko peke yake? Hali ya Petro ilikuwa tete. Enendeni mkawaambie wanafunzi. Petro si yumo? Haijatosha, lakini pia na nani? Hali sio shwari. Amekata sikio la nani? La mtu.
Kwa hiyo maisha yake hayapo salama. Mkisema tu wanafunzi amefufuka, hamjamwambia Petro, atasema ni swaga za mjini. Kamwambia, na wale mlioangalia ile move, mnamuona Petro anakimbia siku tatu hazikuwa salama za wanafunzi. Ndipo Yesu anasema hivi, nanyi mtapokea nini? Kuna mtu hajanielewa bado. Nanyi mtapokea nini? Maana siku tatu ziliwatosha hawa watu wafe kifurifuri. Hawakaa kwa wakati ulio salama. Anaanza kuwatafutia kitu kitakachoweza kuwasaidia wawe salama. Anaambia sasa wanangu, kwa siku tatu nimeona kilo zimepungua. Sasa ninaondoka kweli kweli sasa. Hii nilisema nitakufa siku ya tatu, nafanyaje? Hii ndio nafanyaje? Hii siji leo. Maana saa wala nini hakuna ijuae, ila nitarudi. Ila sasa ili muwe salama, nanyi mtapokea nguvu. Asante, kuna mtu ananielewa. Kwa nini nataka wapokee nguvu? Hali yao sio shwari. Kuna mtu pale tena amenielewa. Nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa shahidi Mwanga, Mwakizenga, Kazuramimba, Luiche, Kandaga mpaka mwisho wa Kigoma. Kabla hawakujazwa hawakuweza kwenda popote kunena habari zozote za Mungu. Lakini baada ya ujazo, yule Petro aliyekata sikio mtu, aliyemkana Yesu mara tatu, ni yule yule anasimama katikati la kusanyiko, anasema nisikieni, yule mliyemuua, yule ambaye jina lake ni Yesu, ni yule yule jana, leo na hata milele. Hajawahi kubadilika, hatabadilika. Bado anaponya, bado anagusa, bado anatenda miujiza, bado anafufua, bado anaokoa. Nina habari njema kwako, ninaleta habari za huyu mtu ambaye anaachilia nguvu zake ndani ya maisha yetu. Ukipata hiyo nguvu hautabaki kama ulivyokuwa. Bwana atabadilisha historia yako. Nami nasema ipokee hiyo nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Nasema upokee hiyo. Kuna mtu naongea naye katika jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu naongea naye. Kuna vitu havijaenda ndivyo sawa, ni kwa sababu kuna kitu umekikosa kwenye maisha ya Ukristo. Ukikosa nguvu utafanya vitu vya ajabu sana. Nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kuna mtu unatoka kwenye nyumba hii, mtu usiye wa kawaida, usiye wa kawaida, usiye wa kawaida, usiye wa kawaida. Nami nasema usiwe mtu wa kawaida kwa jina la Yesu aliye hai. Ulivyokuwa umezoeleka wasikuone kama walivyokuona jana. Wewe sio wa kawaida. Hata mwanangu uliokoka wiki hii, wewe sio wa kawaida. Oho, vijana sio wa kawaida. Ile nguvu ikiingia ndani yenu, hakuna atakayesimama mbele yako akashinda. Hayupo, hayupo, hayupo. Miaka nyuma sana ya kuambia hapa, lakini pia kwa kuwa kizazi ni kingine. Mimi nimeanza kanisa katikati ya mji. Mwanangu pale wasembe kichwani wanaweka hapa, wakawa tunapambana. Hawataki lile kanisa liwepo hapo kwa sababu kulikuwa na kanisa lao lile lao kwa hapo nyuma. Kwa hiyo vurugu zikawa nzito, hawataki niweke mimi. Hii kaendelea ikaendelea. Kumbe wana nguvu, wasijue na mimi nina nguvu. Oh my God. Akatumwa kijana mmoja anakuja kujilipua, maana walinitafuta kila kwa namna yoyote wakashindwa. Kwa wakatuma kijana akiwa na nguvu, nikiwa nimekaa namna hivi na yeye amekaa, tunaongea ofisini, ananiambia hivi, niambie jambo moja, Yesu ni Mungu au sio Mungu? Nikamwambia si Mungu tu, huyu ni Mungu mkuu na mwokozi wa wanadamu. Biblia inasema akamwadhimisha mno na kumkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Na ndivyo ikawa.
Kaanza kumwambia uungu wa Yesu Kristo. Akaniambia sawa, tunaendelea. Kumbe ametumwa. Nyie watu wa Kigoma mtanielewa, kuna kwenye mgomba kuna moyo wa mgomba pale katikati. Alikata kile kimoyo wa mgomba kifupi namna hii. Alafu akaja na hizo pini ambazo mnapambia kwenye masherezo, kwenye vitambaa zile. Kwa ameshika kile kipini anachoma ule moyo. Kumbe pale kwamba anapochoma ule moyo ndo napigwa mimi vichomi ili animalize ofisini. Ninaongea naye sema haya nieleze nyingine, andiko lingine. Yuko pale chini, mimi si tumekaa simuoni. Anaendelea kuchoma, anaona anachokichoma mwamba ndo anaendelea kutiririka. Kila kichoma mwamba ndo anaendelea kutiririka. Kila kichoma mwamba ndo anampa jina majina yote. Ameendelea kuchoma mwamba na tiririka. Anaongea na tiririka. Baadaye amechoma. Nikaanza kukemea pepo. Niko ofisini. Wanangu wanaimba kwaya wako kanisani. Niko nakemea, yule baba akawa anatembea kama nyoka. Baadaye akaenda kwenye ukuta hivi. Hii sio recorded, hii ni live. Alipokaa kwenye ukuta hivi, mwamba yule akaanza kupaa bila mabawa. Live, sio kuota. Ndio maana nasema ni kusogeza kitu chenye uzito. Yaani kama una hii nguvu usogeze. Naota au ni live? Unajua baadaye nikakata ile mawasiliano ya kuomba, naanza kushangaa, naota ni live. Kumbe ilikuwa mchana ni live bwana. Alitoka juu pu, kumbe ni mchezo. Nikasema Yesu natenda bado. Bado naweza kufanya tena. Nikusogeza kitu chenye uzito. Nami nasema wewe na hiyo nguvu ili usogeze kitu chenye uzito na Yesu akutendee. Ananielewa sema amina kama ananielewa. Yesu akupe hiyo nguvu. Wakati naendelea kuomba na kemea, yule baba baadaye aliingia chini ya meza. Unajua hata saizi ukienda kwenye meza, kwenye nani ya mchungaji, kuna furniture nzuri. Limeza lizito limebumbwa bumbwa tu. Alipana akajipiga puu likaenda juu. Kuja sasa akapasuka hapa. Nikasema Yesu, hata asipokubali kuwa Yesu ni Bwana, ila kwa hapa we Yesu naishi tu kabisa yani. Hii inamtosha kupeleka habari kwao kwamba niliyekutana naye sio mtu wa kawaida. Wewe sio wa kawaida ukiwa na hiyo nguvu. Sasa tukaendelea, baadaye akafunguliwa. Nikamwambia imekuwaje? Akasema nilitumwa. Ehe. Wewe leo ulikuwa halali yetu. Ehe. Akaongea. Nikasema hivi, mimi ni uneatable, uncoolable. Siliwi kirahisi hivi. Unanilaje nyama yangu? Uncoolable. Hebu sema tuone. Wewe ni uncoolable. Ulikiki. Siwezi kulika na mchawi. Ndio maana kwa sababu hamna hiyo nguvu usiku mnaota ndoto za ajabu ajabu. 11, hiyo ni 11 ngapi? 11 12, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. 11 12. Eh? Aha. Tungelikuwa na Kiingereza mngeona. Sikiliza tuendelee. Tangu tulia hapo. Siku za nani? Hata yani tulionao wakati. Jamani, si ndio maana yake? Wasoma Kiswahili. Tangia za zamani za nani? Lakini tunazo za kwetu. Hata ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sijakusikia. Kwa nini? Na wanaoteka muhimu wa kuwa na hiyo nguvu. Tangia siku za Yohana Mbatizaji hata hivi ninavyohubiri, ufalme wa Mungu unapatikana. Kama huna nguvu huchomoki. Narudia tena, kama huna nguvu huchomoki. Natafuta mtu mwenye nguvu.
Jamani watu wa Mungu, haya mambo ya kuwepo nyumbani mwa Bwana sio mambo rahisi rahisi mnavyofikiri. Hata hivi leo ninavyohubiri, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Na kwa kuwa unapatikana kwa nguvu, hata hao wanaouteka ni watu wa namna gani? Ni watu wenye. Huwezi pambana na tatizo ulilonalo kirahisi na ukatoboa. Ni lazima kitu kingine cha ziada kiwepo ndani yako, na kitu hicho ni Roho Mtakatifu. Hii hakuna namna nyingine nitakayowaambia ili muwe salama bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Nilimtamani Roho Mtakatifu kwa miaka mingi nikimlilia. Siku moja tangia saa 12 baba askofu mpaka saa 12 ya asubuhi sijanyamaza, ninanena, niko kanisani na mchungaji akasema mwache. Kwa nini ninaachwa? Nilikuwa na nguvu nyingine. Mimi nimetoka kwenye kuvuta bangi. Hichi kichwa kisikiage tu. Baba askofu, mimi nimevuta bangi nikaona zinogi, nikachukua zile mbegu zake tutesti nazo. Ukila mbegu kama karanga, je, zinakuwaje nazo? Maana majani unaona kama hayatoshi. Ndio maana nilipokuwa naongea mimi nimemtamani Mungu wa binafsi, sio Mungu wa watu wengi. Yeye ni binafsi, maisha yangu mimi na Mungu. Sasa akajua nguvu nilionayo ya bangi. Mtu mwenye bangi msikiage, na bangi sio mchicha. Ukiona mtoto anakula bangi, ongeza maombi. Bangi ni za ajabu. Bangi ni za ajabu eti. Nimewahi kula bangi mimi siku moja. Baada ya kula nikaona hii anga hii limeshuka, liko karibu karibu hapa. Sasa najua nikitembea nimesimama hivi nitagusa litaanguka. Kwa nikajikuta nimeinama hivi natembea namna hii ili sianguke wapi. Hivi bangi ni mchicha huu? Ni zoezi, ni mwendo wa mwendwa. Hii nguvu haiko Tabora, iko ndani, iko hapa nyumbani mwa Bwana, na Mungu anatutafuta. Hakuna ambaye ameridhika nayo. Mimi bado sijaridhika. Kila siku asubuhi namwambia nahitaji hiyo nguvu. I need that power. Nahitaji hiyo nguvu. Sijui ni wangapi wanaitamani hiyo nguvu tena jioni ya leo. Rafiki yangu, Roho Mtakatifu ni rafiki wa kweli. Ni rafiki wa kweli. Nimemuona kwa macho haya akifanya mambo ya ajabu. Nikiwa nasoma Dodoma, mchungaji, miaka ile ya 2000, Dodoma Bible College, zamani tulikuwa tunasema AGBC, sasa tunasema CBC sijui AGBC. Nimetoka Dar es Salaam, nilikuwa nasali kwa Sasali, mdogo wangu yule Sasali yule. Tumetoka huko, kulikuwa na gari inaitwa Shabibi, sijui kama hiyo kampuni bado ipo. Wale watu inaitwa Shabibi za Mwarabu moja hivi. Kulikuwa na mama mmoja wa Kichaga anaendesha hilo gari, saa 12 inatoka Ubungo, kila mtu anataka kuipanda hiyo gari. Na mimi ushamba wa Kinyakyusa, nataka nione mwanamke. Kwanza mwanamke akiendesha gari unaona ni maajabu. Nikakata tiketi nyuma ya kwake dereva, mama wa Kichaga, akaanza kupangua gia, tukaondoka hapo Ubungo, tukaanza kuitafuta Morogoro, Msamvu ikalaundi ikatoka, tunaitafuta Dodoma. Tumeenda pale Sofia Waziri Mkuu Moringe Sokoine. Tukiwa kwenye gari nimekaa, Roho Mtakatifu ni rafiki jamani. Natamani namshawishi mtu kwa jina la Yesu amtamani huyu Roho Mtakatifu. Unajua najaribu kuangalia wokovu wa sasa ni kama si umebadilika badilika. Nikasikia moyoni, niko nimekaa kwenye kiti, naangalia mama tu nimepangua gia, anakata anapita basi moja baada ya nyingine. Nikasikia kama harufu ya damu.
Nikatulia. Baadaye nikasikia rohoni, omba. Sasa si unajua kwenye gari unaogopa aibu. Rikatata. Nikashika mdomo. Nimelogwa? Nini kinanitokea? Nikaangalia huku na huku, nikasikia tena harikatata. Nikashika tena mdomo. Hii si ni aibu kwenye gari? Kitu gani kimenitokea? Nikajua labda nimeshachanganyikiwa. Harika taratibu taratibu. Baadaye nikashindwa ile nguvu, hararare randa rakatata. Wakacheka gari hizo. Yaani walokole tayari wameshakuwa chizi. Kila eneo ni kanisa. Nikajikuta sasa naogopa navyozomewa. Lakini ile nguvu ikaendelea kuniambia kule harikararara. Baadaye kiti cha mwisho kulikuwa na binti mdogo, kumbe naye anaenda shule, miaka kama 18 19 hivi, ni mshirika au Mkristo wa askofu mkuu wa EAGT pale Dodoma, ambaye ndio askofu mkuu saizi, hata mwanani yule huyo Mwakipesile. Nilipoendelea kunena, binti anga naye ikakamata, nikasikia rikararara, akambia aha, tuko wengi. Okay. Nikamwambia hii ngoma sasa iko imekaa vizuri. Unajua shida, kuna watu wakati mwenzako ananena wewe ndio unaangalia. Rafiki mchawi. Huyu ananena wewe ndio unaangalia tu. Sikiliza, unapoona mwenzako nguvu ile imeshuka ndani yake, ndio wakati wa wewe kumtafuta Bwana na wewe ingie ndani mwako. Akanena yule binti kule nyuma, ni kama aliniamsha kitu. Nami nikasikia sauti ya tatu, randere karabababa. Binti haelewi mpaka kanashika na mimi nikasimama, nimeshika kitu, ta, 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 ta. Wanacheka. Wanajua kucheka? Wanagonga hawa machizi, tunawaambiaga walokole. Kilichotokea, hazikupita dakika 5, nilisikia mlio ambao sijawahi kusikia kwenye tairi la mbele kushoto kwa dereva. Trapa! Nikasikia waliokuwa wanatucheka Wachaga wakasema Yesu na Maria, wale wengine wanasema mtume, wengine wanasema Maria mama yake wa Yesu. Kila mmoja akatamka yale maneno. Unajua kama ulikuwa unatukana wa kutukana, unajua akili inafanya kazi kulingana na unachokuwa unakiwaza. Unaweza kutukana tu si hapa, kumbe lilikuwepo nilifikiria. Ndio maana hapa naweza mimi mkanikata kichwa hapa pa, kikirukia kule kile kichwa kinaendelea kuhubiri, kinahisi bado kiko na kiwiliwili. Yesu anaokoa. Yesu ndio hapo mtakapotafutana ndani kukimbia. Nilisikia baba askofu, kila mtu anatukana na kila mtu anaongea anachokiongea. Wakati ile nani hapa, nikasikia tu Yesu, mimi nimemaliza. Nikasikia imekata. Lilienda polini likakita hapo. Ndio nikagundua watu wanaogopa kufa kuliko kuokoka. Na wengi wanakufa hofu. Acha waanze kukanyagana kutoka. Mimi na yule binti ilipopika imegonga imetulia, nikajikuta tu nimelala hapo. Hatuelewi kinachoendelea. Wanapiga kelele mle ndani, nani aanze kutoka, nani abaki. Waliotangulia kukimbia mbele, waliokuwa wanatucheka wanasema walokole wametuokoa. Tunaanza kwa kuzomewa, tunamalizwa kwa kushangiliwa. Baba Askofu, unaweza kaingia Kigoma kwa kuzomewa, lakini mwisho wa siku watashangilia. Kwa kuzomea, wanaanza kwa kudharau, lakini vitu vikubwa vikitendeka wanasema huyu ni mchungaji Mwakalinga. Mabadiliko yana gharama. Kama ningelifundisha somo la mabadiliko, mabadiliko yana gharama. Wewe una kazi ya kukutosha, unaweza ukawa mwembamba kunizidi mpaka litokee jambo. Kuna watu wengine baada ya baba kuingia hamjawahi kumuelewaga mpaka labda mtamuelewa wiki hii. Nakueleza ukweli, nafikiri tu watu wamekuelewa bado eti. Tunakuchungulia hapo kwenye miwani tuone atafika wapi.
Alinichekesha mtu mmoja akasema kuna wimbo sio tafika, tuone atafika wapi. Sasa akapanda ndege akajipiga picha ati haya mlisema nitafika wapi? Hapa ni wapi sasa? Na wauliza hapa ni wapi? Yuko juu. Maana haendi popote. Anasema haya siendi popote, hapa ni wapi? Ndio maisha yanavyokwenda baba. Kuna mtu naongea naye? Tuliposhuka sasa, naomba kaka uje na wewe dada mwenye miwani hapa. Tuliposhuka baba mchungaji, wakati wa kushuka mimi si nikamsubiria yule binti. Anaanza yule binti sasa. Sogea hapa mwanangu. Njoo huku. Angalia tu. Mimi namwangalia sasa aje. Wakati anakuja amefika, ikabidi tushikane mikono ili kushukuru kwa kile Mungu alichokifanya. Kumbe walokoloko nao walikuwemo. Walokole, walokoloko. Wakawa wanafanya eti muwe na kiazi, hata ingelikuwa mviringo. Eti muwe na kiasi, ndio wanasema kiazi. Mwage na kiasi nyie walokole. Unakuwa na kiasi unataka kufa? Hivi unataka kufa utakuwa na kiasi wewe mwanamke? Utakuwa una akili kabisa. Kwenye kufa jitetee. Usife kabla hujajitetea. Akaja mwingine, sogea hapa. Tumeshikana hivi wakaanza kutupangua pangua hapa, shika. Njoo mwingine. Tunaanza walikuwemo. Pangua hapa. Na mwingine, wakapangua. Njoo mwanangu, pangua hapa. Unaona tuko wangapi hapa? Tuliolianzisha tuko wangapi? Tutakufa. Ndiyo shida iliyoko kwenye nyumba ya ibada. Watu ambao wameamua kumtafuta Mungu wanaonekana ni vimbelembele. Watu ambao wanafika mchungaji tungefanya hivi, huyu ni kibaraka wa mchungaji. Ni kwa sababu huna nguvu. Nimetumwa na Bwana. Wewe utanuna au utacheka, vumilia haya mpaka mwisho wa siku tunapomaliza, wewe utakuwa mtu mzuri sana. Yuko mtu unaongea naye? Hakuna namna yoyote. Ukiingia utaimbisha. Tumeingia gari limeenda hivi, akaanza nimemuona Bwana. Kwani wenyewe hawajamuona? Hawajamuona? Nikashangaa wote. Na wenye sembe kichwani nyeupe. Nikagundua hawa wengine wanapiga makofi si kwamba kweli wamemuona, ila kwa show iliyofanyika wanaanza kujiuliza, huyu baba tusipoimba analeta ajali huyu. Anasababisha, kama amezuia huyu anaweza kuleta pia. Tuliimba, baadaye nikamwambia dereva, kaza macho mbele, zamu ya kwangu. Unajua nilihubiri, nikahubiri, nikahubiri, niliposema wangapi wanamtaka Yesu, gari zima. Nikagundua wengine wanaogopa kufa tu. Sidhani kama kweli wanamtaka Yesu. Wanataka tu kubali yaishe. Nilipomaliza baba askofu, aliinuka jamaa mmoja na ugali wake wa kichwani akabandua. Akasema, Sheikh, swadaka. Umehubiri umemaliza, sasa ni wakati wa sadaka Sheikh. Hakuna ibada bila sadaka. Moyoni nikamwambia Mungu, kama Mungu singelisababisha ajali ningekufa maskini. Nilikuwa naenda chuoni nimepigika, sina hela. Alianza kiti kimoja baada ya kingine. Mimi nimesoma pale chuoni nikiwa nalipa shilingi 60,000 kwa mwaka. Kuipata ni mpaka Yesu ashuke mbinguni atembee duniani. Akakusanya hela yule jamaa 110,000. Aliponipa kwanza, wakati anakusanya mimi naombea tu, Mungu, roho ya unyimifu iwatoke watu hao. Aliponipa nimeziweka hapa. Nilikuwa na pesa ya kutoka mjini kwenda chuoni, nikiingia biashara imekwisha. Naongelea juu ya nguvu. Nguvu. Narudia tena, naongelea juu ya nguvu. Naongelea juu ya nguvu. Naongelea juu ya nguvu. Nguvu ya Mungu itakulisha. Mimi ilinilisha. Nimetoka nimepigika, ikanilisha. Ninamtaka Bwana na nguvu zake. Kuna rafiki yangu namtaka Bwana na nguvu zake. Ninamtaka Bwana na nguvu zake. Kuna jambo Mungu anataka kulifanya kwako. Kuna mambo ambayo yamekuzidi ufahamu, Yamezidi akili yako. Kuna magonjwa yamekaa ndani ya mwili wako kwa muda mrefu, lakini huyu Mungu mtenda miujiza aweza kukuhurumia leo, aweza kuachilia hiyo neema, aweza kugusa maisha yako completely, aweza kugusa ndoa yako moja kwa moja, kwenye ile biashara yako iliyokaa muda mrefu, kwenye ile ndoa yako ambayo ina machozi, kwenye ile ndoa yako, kwenye maisha yako ambayo umesema imetosha, umelia kwa muda mrefu na mwaka umeanza unalia. Yamkini Bwana amenituma kwa ajili yako, yamkini Roho Mtakatifu amenituma kwa ajili yako. Unachokihitaji wewe ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakuna aliyeipata nguvu hii akabaki kama alivyokuwa. Mwanamke nisikie, mwanaume nisikie, hii nguvu ipo wala iko mbali, inakusubiria wewe. Unasema niko tayari, unasema niko tayari. Namleta Roho Mtakatifu, namleta rafiki yangu Roho Mtakatifu, rafiki wa karibu. Wanaume, hakuna mwanaume juu ya badilisha mvuta bangi. Leo ninahubiri injili ya Yesu aliye hai, anaweza badilisha koria yandarabaka yanda yamkini kayanderebe koria masaya. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Uko hapa tayari, uko hapa tayari, uko hapa tayari. Nimewambia uwe rafiki yupo, rafiki yupo, rafiki yupo. Hapo ulipokaa, inua mkono wako wa kulia namna hii. Ukiwa umekaa hivyo hivyo, fumba macho yako, ninaongea na wewe leo. Huhitaji kujizuia, ni kiwango chako. Usiridhike na hali ulionayo. Usiridhike na hali ulionayo, usiridhike na ulivyo. Mwambie Roho Mtakatifu kuna kitu anaongea aliye kulia kwako. Hiyo ni nguvu yako, hiyo ni nguvu, ni wewe, ni wewe, ni utayari wako, ni utayari. Nasema ipokee hiyo ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani. Usikubali kuomba kwa Kiswahili. Unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Oh, shetani anajua lugha zote, anajua Kiha, anajua Kinyamwezi, anajua Kinyakyusa, anajua Kiswahili, anajua Kiswahili. Shetani anajua Kiingereza, shetani hajui. Hiyo lugha sio ya kawaida, hiyo lugha sio ya kawaida, hiyo lugha sio ya kawaida. Unajazwa, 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 unajazwa. Tayari, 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 tayari. Kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo. Uliye tayari, uliye tayari, uliye tayari, uliye tayari. Fundi mitambo niongeze sauti, maana nianza kuombea sasa. Kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo. Uliye tayari, nasema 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 uliye tayari. Unapokea, haya pokea, haya pokea, haya pokea, haya pokea, haya pokea, haya pokea, haya pokea. Hiyo, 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 hiyo tayari, huyo tayari anagusa, anagusa. Uliye tayari, uliye tayari, uliye tayari, ni utayari wako. Huhitaji kuwekewa mikono, ukiwa tayari tu, ukiwa tayari tu. Wengine mmekariri mpaka mwekewe mikono. Huhitaji mikono, unahitaji tayari. Unaponywa, unaponywa. Kansa, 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 HIV, HIV, HIV. Huyo Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, uliye tayari. Rakoto pepepe. Kuna watu mnaponywa, kuna watu mnaponywa. Ayayayaya, wiki hii ni wiki ya kujionyesha, ni wiki ya kujionyesha na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Madhabahu ya mwanga, ile Mungu wa Mwakalinga kwenye madhabahu hii anakuhudumia, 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 anakuhudumia. Kuna watu Mnahudumiwa, kuna watu mnahudumiwa, kuna watu mnahudumiwa. Rafiki wa karibu, rafiki wa karibu, rafiki wa karibu, rafiki wa karibu. Je, usimwangalie mwenzako, mwambie Bwana, usinipite, usinipite, usinipite. Kuna watu mnahudumiwa, kuna watu mnahudumiwa. Iwe juu yako, itakomesha ubishi, itakomesha mateso, itakomesha magonjwa. Iwe juu yako, iwe juu yako. Ni wewe tayari wako. Kisukari, kisukari, pressure, pressure. Achia watu hawa, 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 achia watu hawa. Hayajazwa, ujazo, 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 ujazo. Tayari, tayari te imejawa na nguvu ya Bwana. Nyumba yote imejawa na nguvu ya Bwana. Nyumba yote, nyumba yote, nyumba yote, nyumba yote, nyumba yote, nyumba yote, nyumba yote. Wanaangushwa na nguvu za giza, leteni kwa rua, nena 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 kwa rua. Jiachie, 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 jiachie. Ah! Ikisha vitu vizito, wa kuhamisha vitu vilivyo vizito, tayari vinahamishwa, tayari vinahamishwa ndani yako. Yale magonjwa yanaondolewa, yanahamishwa. Yale magonjwa, yale mateso, yale mateso, yale mateso. Hili sio kanisa la kawaida, hili sio kanisa la kawaida. Oh, ule upako ulio Mungu Amoni Mwakalinga ndio unaotenda kazi leo, inatenda kazi leo, inatenda kazi leo, inatenda kazi leo. Analotamanio, anatamani kumwona Bwana akitembea, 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 akitembea. Na iona nguvu. Maandiko yanasema tangia nyakati za Yohana Mbatizaji, haiangalii watoto, haiangalii akina mama, haiangalii akina baba, kila moja, kila moja, kila moja, kila moja, kila moja, kila moja. Tegemea kiwango chako. Unahitaji nini leo? Unahitaji nini leo? Hitaji lako ni nini? Yesu anaachilia. Bado sijakuelewa. Nasema ingia kwenye vilindi, ingia kwenye vilindi, ingia kwenye vilindi. Jiachie, jiachie. Niko tayari, niko tayari, ninamtaka Bwana. Bwana TAG, mmesema mnamtaka Bwana na nguvu zake. Zipokee hizo nguvu sasa, pokea hizo nguvu sasa, pokea hizo nguvu sasa, maana umemtaka Bwana na nguvu zake. Usitoke kwenye uwepo, usitoke kwenye uwepo. Nasema usitoke kwenye uwepo, usitoke kwenye uwepo, usitoke kwenye yale mateso, yale mapepo, yale majini, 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 mapepo, mapepo. Haya, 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 haya. Amekuja mwenye nguvu, ameshuka mwenye nguvu, ameshuka mwenye nguvu, ameshuka mwenye nguvu, ameshuka mwenye nguvu. Rafiki yangu, my friend, Holy Ghost, my friend, Holy Ghost, my friend, rafiki yangu, rafiki yangu, nimemleta rafiki, nimemleta rafiki. Roho Mtakatifu anakugusa, anakutembelea, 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 anakutembelea popote ulipo. Yale mambo magumu yanasogezwa, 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 yanasogezwa pembeni.